Tanzania.
Diana Nyango, Pauline Sylvia na kocha pale Jacqueline Juma wakitema madini yao na kuwapa Wakenya motisha kwamba waje uwanjani mwisho wa siku wawape angalau kujituma pale wakati wanacheza mechi yao ya mkondo wa kwanza, wakinuia kutembea katika zile nyayo za timu wenzao ambayo ni ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 ambayo ilicheza katika dimba la dunia la wale wachipukizi wasiozidi umri wa miaka 17 kule Dominican. Sasa tuachane na soka la wanawake, tuangazie soka la wanaume, ila kwa vilabu ni kwamba klabu ya Nairobi United imeapa kwamba itakuwa inasaka ushindi hii leo wakati wanamenyana na APS Bomet katika mechi ya ligi ya SportPesa ambayo itakuwa inaandaliwa ugani Nyayo hii leo. Basi Nairobi United wanaingia katika mechi hii baada tu ya kupoteza na kushindwa kupiga hatua katika kombe la mashirikisho katika hatua ya makundi. Wamejiandaa vipi na je, watakuwa wanashirikisha mle ufundi upi kuhakikisha kwamba wanatoa ushindi hii leo? Wasikize.
Debut yangu against Azam in the CAF Confederation Cup nilifeel poa. Ni experience mpya kwangu, but nilifeel poa kucheza against the experienced team, the good team also. So ilikuwa poa, nilicheza poa, team pia ilicheza poa, tulijituma and ilikuwa tu poa. Results pia haikuenda vile tulikuwa tunataka, lakini tulijituma. Game against APS Bomet siwezi sema ni game rahisi, wako kwa ligi though wako chini kidogo, lakini kwa table wako chini kidogo, so watakuja wakaze ndio wapande hapo juu, but sisi pia upande wetu tunataka points, tunataka kuenda hapo juu tukue number one, so itakuwa game ngumu, lakini inshallah 3 points tutachukua at the end of the game. Expectation yangu kama player ni kucheza games more, ndio pia nisaidie team kufika zile goals tunataka. Hii season tunataka kuwin league pia, so nikiendelea kucheza pia nitakuwa nasaidia team, so nataka kucheza more ili ni to win league, nisaidie team pia, tukiunganisha na wachezaji wenzangu to win league.
I was happy making my debut in Nairobi United, and it was a game of CAF Confederation Cup. I was happy that I played Azam. It's a good team, and I think I'm to do it more and more and more. As a player, it's difficult, but as a professional player, you have to organize yourself very well so that you're ready for the game, because this is the job we chose, this is the game we chose. So we are ready, and we are telling our fans that as a team, we are ready to make it.
We arrived yesterday night at around 11 in Nairobi after playing Azam in the Confederations Cup. And then we hit straight to the pitch to see how we can prepare the boys for the match tomorrow. So we have been working to try to bring the boys back to shape. They will be present in this match and give us a win that we really desire to have. So we are facing this match with all the. This is why we have these competitions. So we have no option. We have to see how best we can prepare the boys, make them recover, try to motivate them so that they can be lively in the coming match, despite the few hours that we have gotten between match, traveling, and the next match.
Nairobi United pale wakijiandaa vilivyo kwa